Kabla ya kuanza kipindi cha siku hii ya leo, basi tuweze kumwomba Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu mkuu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Katika muda huu tunapoanza kipindi cha siku hii ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu awe na kila mmoja wetu ili tuweze kuelewa makusudi yako. Badili maisha yetu, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Kumbuka tumeanza na fungu letu la kwanza kwenye kitabu cha Mithali likisema jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Sikiliza. Mathayo 12:33 anasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Hasemi kwamba mti hasemi kwamba nitaufanya mti kuwa mzuri. Anasema ufanyeni. Kwa nini anasema kwamba ufanyeni mtu kuwa mzuri? Na mti ukifanya kuwa mzuri, anasema na matunda yake pia yatakuwa mazuri. Kwa nini iwe hivyo? Kuna jambo la msingi sana la kujifunza hapa. Sikiliza kitabu cha Isaya sura ya 57. Isaya 57 mstari ule wa 19. Isaya 57:19. Mungu anasema, mimi nayaumba matunda ya midomo, amani amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Hebu twende vizuri, unganisha. Kumbuka tunaongelea fikara za kiroho na fikara za mwilini. Kumbuka mwanzoni nimekuambia ili usipoteze wazo ya kwamba fikara sahihi zinaleta matokeo sahihi. Fikara za rohoni sahihi zinaleta matokeo sahihi kwenye fikara za mwilini. Na tumeona Mithali anasema jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumeona Mathayo 12:33 anasema ya kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Tumeona Isaya anasema ya kwamba Mungu anasema ninayaumba matunda ya midomo. Sasa jiulize, matunda ya midomo ya nani ambayo Mungu anayaumba? Ukitaka uelewe ndugu yangu, Biblia lazima uchukue huku kidogo na huku kidogo. Tumeenda vizuri, mafungu yanajiweka bayana. Anasema ufanyeni mti. Kwa hiyo kumbe wewe mwenyewe fikra zako. Mithali anasema anaofikiri nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Na Mungu anasema katika fikra hizo basi mimi nitaumba matunda ya kile ambacho wewe umekifikiri. Hebu nisikilize vizuri. Unamsikia mtu anatamka kabisa, anasema ama kweli ugonjwa huu utaniua. Kwa vile ndivyo umefikiri nafsini mwako, inatokea kwa kuwa tayari umekubali, na kifo kitakufuata, maana umeanza kukiri na matunda ya midomo yako yanaumbika kwa vile ambavyo umeanza kuyakiri wewe, yanatokea kwako. Maana fikara zako za rohoni zimeleta athari kwa fikara za mwilini, kwa vile umeshaanza kufikiri rohoni ya kwamba we ni mfu, unakuwa mfu. Ama kweli mwanaume huyu atanivunja mkono. Kweli atakuvunja mkono, maana fikara yako ya rohoni hujafikiri ushindi wa Yesu Kristo ambaye anaweza kumbadili mumeo, umeanza kufikiri ushindi wa pepo wachafu. Hebu sikiliza msikilizaji wangu. Biblia imeanza kusema kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Inafikia kiwango mtu anataja dhambi, anasema haka ni kamzigo kangu Bwana. Dhambi umeanza kuifanya kuwa mzigo wako. Matunda ya kile ambacho umekitamka yatatokea, na dhambi hiyo itakuwa na mizizi kwako. Unadiriki kusema kwamba sigara Bwana ni kamzigo kangu, hiki ni kirema changu nimepewa. Utaendelea kuvuta na itakaa mwilini mwako na itakuletea kansa. Huwezi kubinafsisha matatizo. Fikara yako ya rohoni ibadilishe.
Ndiyo maana Biblia inasema akili zenu zitiwe nuru. Kama akili yako ina giza, utaendelea kutamka giza na we mwenyewe utakuwa giza. Najua wengine unanisikiliza, umetokea kwenye familia ambayo wanabeba laana za kurithi. Hakuna maendeleo, hakuna mabadiliko katika familia nzima, hakuna mwenye maisha yenye nafuu hata mmoja. Na wewe umeliona hilo. Sio wakati wa kuanza kusema sisi Bwana ndivyo tulivyo, sisi tumeumbwa kuwa hivi. La hasha. Lazima uanze kufikiri fikara za rohoni, za kufikiri vinginevyo. Laana msiifanye kuwa sehemu ya maisha yenu, lazima muikatae. Mithali 23:7 amesema jinsi anavyofikiri mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyoendelea kufikiri wewe, jinsi tulivyosoma kwenye Mathayo 12:33, unaufanya mti wako kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Ninaelewa kuna wengine ambao imefikia kiwango hata mnasumbuliwa na mizimu ya kurithi, imetoka kwa mababu, imeleta magonjwa katika nyumba. Unasema Bwana, hii ni mzigo wetu wa kiukoo, hii ni mizimu yetu ya kiukoo. Unaimilikisha familia na utateseka. Na nimekuambia Yesu akija huwezi kwenda mbinguni hata kama unamkiri, kwa sababu akili zako zinatawaliwa na fikara mbaya. Maisha yako ni maisha ya dhambi. Jinsi mtu anavyofikiri nafsini mwake ndivyo alivyo. Badili fikara zako. Inafikia kiwango mtu anatamka kabisa katika mambo ya rohoni, mafundisho hawezi kubadilika hata kama akifundishwa kiasi gani, hawezi kubadilika. Jinsi alivyoshikilia kwenye dini yake ni hivyo hivyo. Ukimwambia Biblia imesema mambo haya yanakwenda hivi na hivi, anakuambia dini ya babu ilikuwa inasema hivi, tumezaliwa kwenye dini hii, tumekulia kwenye dini hii, hii ni dini yetu, hata kama wanafundisha uongo tutaendelea kuishikilia hiyo hiyo. Umekiri udhaifu mdomoni mwako na utapotea katika mafundisho ya uongo hivyo hivyo. Lazima umruhusu Roho Mtakatifu akubadilishe wewe. Fikara zako zibadilike. Fikara ibadilike. Fikara ikibadilika, ikitiwa nuru, ukianza kukiri ushindi, ukianza kukiri ushindi wa dhambi, na kweli dhambi inatokomea katika maisha yako. Wazazi ambao mna watoto, nisikilizeni. Yeyote mzazi ambaye kila wakati mtoto wake anamtamkia maneno mabaya, yale maneno yanakuwa akilini mwa mtoto, yanajengeka, fikara yake inayapokea, na fikara yake ya ulimwengu wa roho ikiyapokea, ikiyakubali, fikara ya ulimwengu wa mwili imeshaathirika. Anaambia wewe mtoto fulani, wewe ni mjinga. Amefanya kitu mtoto amekosea. Kuna namna ya kumweleza mtoto kwamba umekosea ili ajirekebishe. Unamwambia pumbavu wewe, mshenzi mkubwa kabisa, kwani huoni hapo ni hivi na hivi na hivi? Kweli atakuwa pumbavu, atakuwa mshenzi. Maana fikara yake inaanza kupokea kile ambacho unakitamka wewe. Sikiliza, kuna wengine hata katika ndoa leo hii, ndoa zimekuwa ni ngumu kwa sababu ya malezi, jinsi mtu alivyolelewa. Kwa jinsi ulivyomlea mtoto wako, jinsi ulivyomlea kijana wako, jinsi ulivyomlea binti yako, fikara zake zimetekwa nyara, ndivyo anavyoishi na mume wake kule, ugomvi kila wakati, hakuna kuelewana, kwa sababu fikara zake, hafikiri mambo ya rohoni, hafikiri kubadilika. Yeye unakuta ni mwanamke yuko ndani ya nyumba, anataka amtawale mume. Haelewi ya kwamba Biblia imesema mume ni kichwa cha nyumba. Hey, hebu nikwambie hii ndugu yangu, fikara hizi zinaingizwa na shetani katika akili za watu taratibu taratibu bila kujua. Hata baadhi ya mambo ambayo tunayapokea kutoka mataifa ya magharibi bila kujua tunapokea nini, yanaleta athari katika fikara za rohoni na mwisho za mwilini. Baadaye kunakuwa na ugomvi. Wenzetu kule ndoa ni mikataba ya muda mfupi tu, maana wao wameambiwa kwamba Ndani ya nyumba mwanamume na mwanamke ni sawa. Na mimi nakwambia Biblia haijasema hivyo. Uweze kutofautisha fikara hizi vizuri sana. Biblia imesema kwa habari ya wokovu mwanamume na mwanamke ni sawa kwa habari ya wokovu. Kwa habari ya wokovu huwezi kuokolewa kwa sababu ni mwanamume au ni mwanamke, la. Lakini kwa habari ya utawala wa ndani ya familia, Biblia imesema mume ni kichwa. Kama hutalikubali hili katika fikara yako, utakuta ndoa yako inaendelea kuwa na shida. Na Biblia imesema umtii mumeo kwa kila jambo kama unavyomtii Kristo, kama unavyomtii Mungu. Unasema sasa ameniongoza nifanye mabaya. Umeambiwa umtii kama kumtii Mungu. Je, Mungu atakuongoza uende kwa wachawi? La hasha. Kwa hiyo anapokuongoza kwa wachawi, jua hapo sio kumtii kama kumtii Mungu. Elewa fikara hizi vizuri. Fikara za rohoni zitakusaidia kufikiri sahihi kimwili. Ukifikiri rohoni vizuri, ukitawaliwa na Roho Mtakatifu, utaongozwa ujue hata mume wako umjibu vipi. Hey, unajua ndoa nyingine zina shida kwa sababu ya majibu. Umeulizwa vizuri tu, hivi mama fulani hivi na hivi na hivi imekuwaje? Unamwambia mume wako, kwani we hujui? Mwanamke ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, kama ameulizwa kitu ambacho haelewi, atajibu kwa unyenyekevu mzuri na roho ya upendo. Hata kama ndume ilikuwa na hasira, utakuta inanywea yenyewe. Fikara, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, utakapojua namna ya kila jambo kulifikiri rohoni kwanza, ndipo lihame kwenda mwilini, utaona maisha yako yatakavyokuwa mazuri. Bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ndipo silaha zote za Mungu zinaanza kuwa ndani yako. Unajua, huwezi kushinda mapambano ambayo yamekuelekea wewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa mipangilio yako wewe mwenyewe. Mkristo ambaye anaelewa nafasi yake katika ulimwengu wa roho ni tofauti na yule ambaye hajui afanye nini. Huyu ambaye hajui, pamoja na kwamba anamjua Mungu, pamoja na kwamba anamjua Yesu, lakini ataendelea kuumia kwa kuwa hajajua namna ya kutumia mamlaka aliyopewa. Hajaelewa namna ya fikara zake za rohoni ziwekwe vipi ili aweze kupambana na adui jinsi inavyotakiwa. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ndio maana Yesu alipoondoka anasema, nitamwomba Baba naye atawaletea msaidizi. Bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ndipo silaha zote za Mungu zinaanza kuwa ndani yako. Unajua, huwezi kushinda mapambano ambayo yamekuelekea wewe kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kwa mipangilio yako wewe mwenyewe. Ninajua msikilizaji wangu hapo ulipo sasa unasema, mchungaji, kweli nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha, ili akili zangu zitiwe nuru, nisifikiri katika mambo ya mwilini, nifikiri katika mambo ya rohoni ambayo yako tayari kutii mapenzi ya Mungu. Maana yote niliyokuambia hayawezekani kama hauko tayari kutii maagizo ya Mungu. Ukiwa tayari kutii maagizo ya Mungu ndipo inawezekana. Haya yanawezekana baada ya kutii tu. Mpendwa msikilizaji, saa imefika sasa ambapo nahitaji kuomba kwa ajili yako. Pale ulipo, hebu anza kufikiri vizuri. Na tunapoanza kumpelekea Mungu dua hii, hebu fikiri vizuri, uone mkono wa Mungu jinsi utakavyofanya kazi. Na Roho Mtakatifu aingie ndani yako sasa. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji huyu anahitaji fikara zake zitiwe nuru, nguvu ya Roho Mtakatifu iingie kwake. Naomba uweze kutawala akili zake, mpe fikara sahihi na uweze kumshindia Kila aina ya shida ambayo inamkabili. Endelea kumgusa na kumbadili kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.